Alitoa bunduki katika kiuno chake na kumuonyeshea. No, so Dennis, Michael, na kumuonyeshea Dennis na kumwambia, sijai kuruhusu siri yangu iende nje alafu ishindwe kurudi. Nitakupoteza. Fanya nilichokwambia. Dennis akamuuliza kwa ujasiri, unataka nifanye nini? Akaambia, vua nguo zako. Akamwambia, hata nikivua nguo zangu unataka unifanye nini? Kwa sababu kama unataka kuniingilia kinyume na maumbile, huku umenishikia bunduki, sijui baada ya kuniingilia unataka kufanya nini kingine. Michael akaambia, vua nguo. Kweli? Kijana Dennis akavua zile nguo zake. Alivyoona mwili wa Dennis, Michael alipiga kelele kwa kushangawa, yani kuwa wale vijana ambao walikuwa wanaona katika mitandao leo yuko mbele yake. Wakati anaendelea kushangaa, mara simu yake mezani ikawa inaita. Si kawaida simu ya mezani kwake kuita. Alienda kupokea simu ya mezani huku bunduki imemnyokea kijana Dennis. Dennis akamwambia, bro, tungetengeneza kwanza urafiki, mengine tuyafanye. Sina hisia zozote hapa ndugu yangu, na ulivyonishikia bunduki ndo kabisa nashindwa. Wakati anaendelea kupokea simu yake huku akisikiliza yule mtu ambaye anaongea kwenye simu, mlango kumbe ulikuwa wazi, ndio ilikuwa pona pona ya kijana Dennis. Dennis alikimbia bila nguo. Alifungua geti na Michael alivyoona kuwa Dennis anakimbia, aliachia simu na kumkimbilia, lakini akamkosa. Aliishia tu kupiga risasi iliyomkosa kijana Dennis. Michael aliwaza sana, aliwaza sana, amefanya nini? What if kijana Dennis akienda kuambia polisi? Aliwaza sana, aliwaza sana. Akamtafuta rafiki yake Joel na kumwambia, naomba tuonane. Joel akamwambia sawa. Tuonane wapi? Michael akamwambia, mimi natamani tuonane hoteli, tuongee, tuzungumze, wala sio nyumbani kwako wala kwangu. Akaambia sawa basi, haina shida. Kweli ilipofika muda husika walienda kukutana katika hoteli fulani, wakapata kinywaji. Michael akaona sio mbaya kumwambia ukweli rafiki yake. Akamwambia, rafiki yangu Joel, inabidi leo nikwambie kitu ambacho sijawahi kukwambia hata siku moja. Na nakwambia kwa sababu nataka kutatua ili tatizo lisiendelee tena na tena. Akamuuliza, kitu gani kinakusumbua rafiki yangu? Ikabidi amhadisie hali ambayo anaisikia katika mwili wake tangu alipoachana na Juliet na hakuweza kukutana na mwanamke mwingine yoyote zaidi ya Juliet. Anawaza Juliet kamfanyia nini? Kwa nini hana hisia za kimapenzi na wanawake wengine, badala yake anatamani kufanya mapenzi na wanaume wenzie? Joel alimwangalia sana rafiki yake akamwambia, wewe sio wa hivyo. Tumesoma wote kuanzia chekechea, tukaenda la kwanza, la pili mpaka la saba. Tukaingia form 1 mpaka form 4. Tukaingia form 4 mpaka form 6. Tukaenda JKT pamoja. Tukaingia chuo. Na kujua wewe kabisa Michael sio wa hivyo. Niambie kuna kitu gani labda umefanya au kuna kosa gani ambalo unahisi kuwa umelifanya kubwa labda mtu anakuadhibu. Lakini kijana Michael akamwambia kuwa sina kosa lolote nililofanya na nimeongea na Mungu wangu, kwa nini ananifanyia hivi? Joel akamwambia unahitajika kwenda katika vituo vya afya. Na Joel alimmind sana rafiki yake Michael kwa kuchelewa kumpa taarifa. Lakini Michael alimwambia nimeshindwa kuambia kwa muda mrefu kwa sababu niliamini kuwa tatizo langu litaishi. Akaambia jaribu kwenda katika vituo vya afya. Akaambia mimi siwezi kwenda tena kwa sababu nilienda, lakini naogopa kumwambia dokta. Tena dokta nimemkuta wa kike, bora hata ningemkuta wa kiume ningemhadisia. Lakini ukweli ni kwamba kama unavyonijua Joel, mimi ni mtu ambaye na panic sana. Ninapojua tatizo langu limefika kwa watu na limeshindwa yani tatizo langu limefika kwa mtu na mtu kashindwa kunisaidia kimapenzi, bali akalipokea, akalichukulia, akalipotezea, akaeka kama dharau, mimi huwaga nampoteza. Akaambia najua na kufahamu, lakini najua kabisa sasa hivi uko karibu na Mungu. Akaambia ndiyo, niko karibu na Mungu. Akamhadisia kabisa hadi issue ambayo imetokea kwa kijana Dennis. Joel alimind sana, alikasirika. Akaambia umenificha ndugu yangu. Akaambia sijakuficha. Kwa hasira Joel akawa anatoka huku machozi yanatoka. Akaambia usiondoke mshikaji wangu, naomba unisikilize. Akaambia huo ni upuuzi. Mpaka unafikia stage unaita vijana, unataka kufanya nao mapenzi. Yaani wewe kweli unataka kuwa mke wa mwanaume kweli? Akaambia sio kama nimependa ndio maana nimekuomba ushauri rafiki yangu. Akaambia unaniuzi. Kufika kwenye gari, wakati anaingia kwenye gari, Michael aliendelea kumshika Joel.
Joel alitoa bunduki yake na kumwambia Michael, sogea nyuma na hasira sana, niache nikapumzike, tutaongea muda mwingine. Michael naye akatoa bunduki akaambia, nakuomba ndugu yangu, tunanyooshiana bunduki hapa, najua hatuwezi kupigana, lakini ni kama onyo, usimwambie hata mkeo. Akaambia mpuuzi wewe. Akaingia kwenye gari akaondoka. Michael alikuwa na mawazo sana, alikuwa na mawazo sana. Aliwaza machozi yakimtoka huku akilia na Mungu wake, ni nini je kinachotokea. Kesho yake akiwa katika mishemishe zake katika mtandao wa kijamii, alikutana na posti ya kituo kimoja cha afya ambacho kina uwezo wa kutengeneza au kuimarisha misuli ya kiume, kuhusu nguvu za kiume, kila kitu, tiba zake zinapatikana pale. Alitulia muda mchache, baadaye akaingia tena katika ile posti, akajaribu kufuatilia wanapatikana wapi, akaanzisha safari yake. Michael akawa anaondoka pale ofisini kwake huku akiomba Mungu kuwa asikutane na nesi wa kike, kwa sababu anaamini kuwa hawezi kumwambia kila kitu. Lakini wakati anaendelea na safari yake, akiwa njiani alipokea simu ambayo inatoka kwa rafiki yake Joel. Joel alimwambia kuwa samehe mshikaji wangu, jana nilikuwa na hasira sana, nisamehe, lakini nakuahidi kuwa hilo tatizo tutalisolve. Kama sio Tanzania basi India. Tutalisolve, tutakuwa bega kwa bega mimi na wewe. Usijali kabisa rafiki yangu. Michael akamwambia asante sana, na kwa sasa hivi naelekea katika kituo cha afya. Akamwambia nenda, majibu atakayokupa utaniambia. Siri yako ni yangu. Unajua vitu vingi nilivyovifanya umenistiri rafiki yangu. So na mimi nitakustiri tu. Michael aliona kama bahati mbaya baada ya kuingia katika chumba cha dokta na kumkuta binti mdogo sana akiwa amekaa mbele yake anamwangalia. Kwa upole binti yule alimwambia karibu kaka. Michael akamwambia asante. Akamwambia karibu sana. Akamwambia asante. Akamwambia jisikie nyumbani. Akamwambia asante. Akamwambia nakusikiliza kaka. Michael akamwambia binti, nina kitu ambacho natamani nikushirikishe. Sijapanga kuongea lakini naomba tu niliongea. Akamwambia yes, niambie. Akamwambia mimi nimekuja kucheki afya yangu. Akamwambia usijali, kila kitu kinawezekana. Dada yule akamuuliza kikubwa kinachokusumbua nini? Labda kuna dalili zozote ambazo unazihisi sio sawa na unahitaji kufanyiwa check up? Michael akaambia hapana. Akamwambia vipi, unaumwa malaria? Akaambia hapana. Kisukari, moyo? Akaambia hapana. Unaumwa nini sasa? Akaambia ni historia ndefu sana, ila naomba unisikilize. Nisikilize kwa sababu nahitaji kupona, sitaki kuendelea kuteseka. Akamwambia niambie ni nini kinachokusumbua? Mwanadada yule sura yake ilikuwa serious sasa kusikiliza tatizo gani ambalo linamsumbua kijana Michael. Michael hakuogopa. Aliongea na Mungu wake na kumwambia kuwa Mungu, wakati namhadisia binti huyu, naomba siri yangu isitoke nje kabisa. Isimamie, naogopa kuaibika Mungu wangu. Mdada yule alikuwa makini sana kumsikiliza Michael, akamwambia niambie usijali. Michael ikabidi amhadisie kila kitu yule binti ambaye yuko mbele yake. Akamhadisia kila kitu ambacho kimetokea huko nyuma. Binti yule akasmile akamwambia, hilo ndio tatizo linalokusumbua? Michael akamwambia mbona una smile? Mbona kama unachukulia tatizo dogo? Akamwambia ya, ni tatizo dogo. Akamwambia kwa nini unasema tatizo dogo? Akamwambia mimi nadhani ni kwa sababu tujakutana na mwanamke muda mrefu, ndio maana fikra zako zinakutuma hivyo. Siku zote idea mbaya ni ile ambayo unaifikiria kuwa inakuja, hiyo ndio idea mbaya. Ile idea nzuri ni ile unayoifikiria katika mapana, hiyo ndio idea nzuri. Lakini kama unahisi kuwa unahitaji kuwa katika kundi hilo ambalo unalifikiria, ni sawa endapo ukiamua. Lakini kama pia hutaki kuwa katika hilo kundi, unaweza kutoka kabisa. Akaambia unaweza kunisaidia? Binti yule akaambia ndio, naweza kukusaidia. Shika business card yangu. Haina haja ya kuja hospitalini kuchukua dawa, sijui fanyaje. Shika. Nitakufanya kama rafiki wa karibu sana kwangu, na nakuahidi nitakutoa katika hayo mateso ambayo unayapitia.